Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Dunia huwa haiishiwi na mambo na kuna matukio ambayo yanaweza kawa yametokea ukawa hujayapata, lakini ni ya kustaajabisha. Tunayo hili tukio ambalo limempata huyu mama mkazi ambaye anaishi Arusha, na ametueleza kwamba ameishi kwa kulala nje bila kulala kitandani au kwenye nyumba zaidi ya miaka 5, na hii ni kutokana na ugomvi ambao alikuwa nao yeye pamoja na mme wake. Lakini kwenye hii exclusive interview atatueleza kila kitu mpaka jinsi ambavyo alishinda kesi.
Mimi naitwa Jessica Christopher. Tuliishi tu vizuri, lakini mwisho wa siku yalianza matatizo pale ambapo mimi nilikuwa ninapenda sana kwenda kanisani, napenda kwenda kwenye maombi, lakini tatizo lilianza kwamba mimi nikienda tu kwenye maombi narudi napigwa. Hata saa ingine tukikutana njiani, ndio nimetoka kanisani, ananipigia huko huko njiani, kwa sababu alikuwa hapendi mimi niende kanisani. Tatizo lilikuwa ni hapo tu kwamba yeye hapendi maombi na mimi napenda maombi. Kwa maana hiyo mimi kitu ambacho nilichopita mzima niliochukua nilichukua tu kwamba huyu ana imani zake za kishirikina, kwa sababu kama mtu humpendi Mungu basi unampenda shetani. Hapo hapo ndicho kilichosababisha sasa mpaka ikafikia hatua kile kipigo kilizidi, mateso yalizidi, nikafikia hatua mimi ya kuanza kulala nje, kule ndani kulikosekana amani. Maana alifikia hatua ni wa kuniua kabisa. Fikia hatua hapendi kuona nguo yangu, anachoma nguo zangu, anaharibu kila kitu cha kwangu. Nikawa nalala nje, navaa magunia, naishi maisha ya mateso. Mwisho wa siku ikafikia hatua kesi ikaenda mahakamani. Kwa maana kuwa alioa mwanamke mwingine na kumleta kwenye ile nyumba niliyokuwa naishi mimi na kumiliki kila kilichokuwa cha kwangu, kuanzia kijiko nilichokuwa nashika mimi, kila kitu akamilikisha yule mwanamke. Kwa hiyo na mimi nikachukua hatua za kuanza kulalamika, nikaingia mahakamani niweze kutetea haki zangu na watoto wangu. Mungu alinisaidia, nilienda mahakamani, niliingia mahakama kuu. Pamoja na kuwa alinifungulia kesi nyingi na alitumia majirani aliyokuwa amewauzia eneo ambaye ni Seti Zakaria na Francis Urio, aliwatumia sana kunitesa mahakamani, kunifungulia kesi za jinai nyingi, lakini hakuna hata kesi moja ambayo iliweza kuniweka hatiani. Mungu alinisaidia, nilishinda zile kesi zote ambazo ni za jinai. Yaani mahakamani nilikuwa na kesi 17, mahakama ya mwanzo, mahakama kuu na mahakama ya wilaya. Kote huko nilikuwa na kesi 11, nilijulikana sana mahakamani. Lakini Mungu aliniwekea mkono, nilishinda zile kesi, ikabaki kesi moja ambayo ilikuwa ni kesi ya msingi ya ardhi na nyumba ambayo nilikuwa namiliki, ambayo naitetea sasa. Mwisho wa siku Mungu amesimama kule mahakama kuu, ile kesi imetolewa hukumu tarehe 29 mwezi wa pili na ikatoka kwamba nimeshinda. Mwaka 2018 ndio 2018 ndio hukumu ilitoka. Ikatoka kwamba nimeshinda. Wakati huu ambao sasa ndio nimeingia kwenye utaratibu wa kukaza hukumu, kilichoendelea pale ni kwamba yule mwanaume amerudi kushirikiana tena na yule jirani ambaye ni Francis Urio, naye ishi naye jirani. Akaja sasa akabomoa ukuta ambao niko nao pale nyumbani, nilikuwa nimeujenga kama fence. Changamoto ambazo ninazipata kupitia hilo tatizo ambalo limejitokeza sasa hivi ni watendaji wa vijiji kurudi nyuma, kutokutaka kushirikiana na mimi kunisaidia lile tatizo. Vile ninavyoenda mbele narudishwa kwa watendaji, watendaji nikirudi kwao hawataki kunisaidia ipasavyo. Ndicho kinachosababisha mpaka ifikie hatua hiyo kesi sasa hivi itaingia mahakamani.
Okay, umesema ulikuwa unalala nje. Ulikuwa unalala wapi? Yaani kwa hiyo miaka 5 labda unalala wapi na unakula wapi?
Yaani miaka yote niliyolala nje, mimi kabisa niliachana na nyumba yangu 2008 ndipo nilipoachana na nyumba kabisa ya kwangu, kuingia kwangu na kulala kwangu kitandani kwangu 2008. Nilikuwa nikilala mashambani kwa watu, nyumba ambazo hazijaisha, na saa zingine kama ni mtu ambaye najua hana roho ya kinyama kabisa, ninalala jikoni kwake, akishapika akishaingia jikoni ndani kwake nalala hapo jikoni, kwa sababu yule mwanaume alikuwa akiniwinda sana mahali popote nilipolala, aniulie huko nje.
Hujatuambia hivyo wakati ulipokuwa unavaa magunia, watu hawajakuambia kwamba labda pengine ulikuwa wanahisi labda wewe ulikuwa ni kichaa, na labda pengine wakati ulipokuwa unatembea barabarani watu walikuwa wanakuchukuliaje?
Sio kwamba ni kuhisi tu. Watu wengi sana walisema mimi ni kichaa, na hata yeye mwenyewe huyo mwanaume kitendo cha kuniona mimi nimevaa magunia, alitamka yeye mwenyewe kuambia watu kwamba mke wangu amepata kichaa. Kwa hiyo watu wengi walinichukulia kama kichaa. Isipokuwa baada ya kutoka kwenye lile tatizo, nikarudi katika hali ya kutulia. Watu wengi sasa hivi wananifuata na kuniomba msamaha kwamba fulani tulikunenea maneno haya, kwa hiyo tunaomba utusamee.
Hayo magunia ulivaa kwa muda gani? Lakini kwa nini haukupenda kuvaa nguo? Labda watu hawakutaka kukusitiri.
Nilivaa kwanza kabisa nilivaa gunia siku moja, watu wakatokea kunistiri nguo. Wengi waliojua kwamba nimevaa magunia walinifuata na kuniuliza, "Mama fulani, kwa nini unavaa magunia?" Niliwaeleza tatizo, watu walijitokeza kunipa nguo, lakini popote nilipokuwa naweka nguo, hata nikachimbia kwenye ardhi ya kwa mtu, ule mwanaume alikuwa anazifuata na kuzifukua na kwenda kuzichoma.
Mimi ninaitwa Alakoki Mayombo. Mimi ni mkufunzi mwandamizi wa Internews. Hili ni shirika lisilo la kiserikali la kimataifa ambayo kazi yake kubwa kabisa ni kujengea uwezo vyombo vya habari sehemu mbalimbali nchini na hata katika nchi nyingine. In fact, tuko katika nchi na katika mabara karibu yote, na kazi kubwa ni kuhakikisha kwamba waandishi wa habari wanaweza kufanya kazi zao kwa uweledi zaidi ili kweli kuweza kuielimisha jamii na kuweka mabadiliko chanya katika maisha yao, lakini vile vile kuhakikisha kwamba katika jamii hizo kunakuwa na demokrasia. Sisi kama Internews kwa upande wa Arusha tumeona kwamba kuna haja ya kuwajengea uwezo juu ya waandishi kuweza kuandika habari za ardhi na hasa juu ya wanawake wa Arusha kumiliki ardhi. Hii inatokana na ukweli kwamba Arusha na sio Arusha tu, pengine na maeneo mengine, wanawake wengi bado hawamiliki ardhi kutokana na mila ambayo kwa njia moja au nyingine inawanyima nafasi hiyo. Na kwa Arusha pengine tatizo linakuwa kubwa zaidi kwa sababu pengine ardhi sio kubwa hivyo. Kwa hiyo tunadhani kwamba tukiweza kuliweka swala hili wazi na tukajua nini kinatokea, wanawake na hata makundi mengine watajua wachukue hatua gani, na pengine hata serikali wanaweza kujua kwamba hili tatizo ni kubwa kiasi gani. Tunajua mambo mengi yameshaandikwa, lakini bado yako mambo mengi tunaweza tukayafichua na tukayaandika. Na shirika la kimataifa la Marekani wakishirikiana na FHI 360, na lengo letu ni kuhakikisha tu kwamba kweli jamii inapata maendeleo na wanaweza kubadili maisha yao.